Check one two.
Kwa mabano. Kwa mabano.
Okay. Tuna run away from the reality. I don't know how far tutaenda, 'cause kila time tunameza painkillers to make hii kichwa inatuma itulie, but the more we take it, the more tolerance ina decrease and medicine ina lose its power. Let's dig it from the roots. Nikisema this pain is coming from the religion sector, nitakuwa nimekosea kweli? Sidhani. Let's come clear now. Paul akiandika the letter akisema, "Foolish Galatians who bewitched you," tulikuwa tunaona ana speak a harsh language. If ataandika moja saizi tuwaza akitumia the same words, will we be at ease ama hasira zitatupanda alafu tumstone like Stephen akiambia the clergy the reality? But let the truth be said. Tunapenda uongo while faking hugging the truth. 'Cause religion saizi imekuwa tu ya the rich and the educated. In short, imekuwa scam where the poor only act as the slaves and the shoe shiners were the rulers. In fact, it is political than religious. Ni hiding ground ya wakora na mambweha. A politician akiingia church anapewa the front seat as if yeye ndiye ako na vifunguo za mbinguni. Church service inarearrangiwa ndiye apate time ya speech, na it's a must nyinyi wote mumusikize. Atakuwa praised before God akuwe praised and then later aombewe na clergy karibu wote. Atamwaga ahadi za uongo and then preacher ataicrown hizo empty promises na mahubiri na mfavor. Tuache kujidanganya. I doubt if hizo prayers zinapita the church ceiling, 'cause the preacher's pocket ilishanona na sadaka ya maombi. Biblia ni moja, but churches zimeshinda even the 66 books in the Bible. The common denominator ni tithe na attendance. Speak ill of a specific religion and trust me, utapigwa kaa umbwa. I thought the gospel ilikuja kutu set free, but tumekuwa slaves to what we call spiritual traditions. Preacher amekuwa the standard of the law than even God himself, who is the maker and at the same time the creator. Tunangoja kuhubiriwa the truth kutoka kwa pulpit 'cause hatuna time ya kujisomea. Tunasema some scriptures text ni ngumu and hard to interpret, but it's us who have not taken time. The preacher tunaaminia sana ndiye ako kwa scandals mia na ana preach about forgiveness na ana hold grudges still na the clergyman mwenzake. Ana preach about kuweka hazina mbinguni and being selfless, ilhali members wa church wanalala njaa, yeye akitupa food na akigrab most of the lands. Ana preach of holiness, but deep down in the dark chambers anakula wife ya deacon. Choir leader ni side chick kwake and hajui kwake ana raise mtoi wa elder 'cause hajai kuwa na quality time na bibi yake. Ana hold prayer meetings mingi ndiye akuwe in contact na what pleases the eye. Anakaa mtu holy kwa mavazi na talk zake, but ukiingia kwa the practical Christianity, afadhali hata non-believer. Atatumwagia motivational quotes rather than what says the scripture. Religion saizi ni business, iko na profit na losses. Bora ujue tu kuraise sauti, kuspeak in tongues na kuperform fake miracles. Just tell people they will be rich and mademons ndio zinawa disturb. Cram few verses and buy bigger speakers. The more you make people laugh and pamper them that God will save them in their sins, then you are good to go. Utakuwa na a larger crowd. Kanisa saizi imejaa wafuasi. Usinijamie nikisema mbuzi huku ndio mingi rather than kondoo. But still ukijaa msishtuki, 'cause it may seem we are part of the masses. Sikatai kanisa ni hospitali ya kiroho, but pia the patient lazima show positive results ndio tujue dawa inawaka. Mbona bwana akuwe bishop then bibi yake ndio senior pastor? Sikatai inaweza happen, but kwani hakuna other soul ingetumiwa na Mungu in the same capacity? Mbona nisipo attend church functions na kutake part in its development project naitwa stranger and an heretic, and that sifai kusaidiwa na church if anything goes wrong in my side? Kwani ni chama ya welfare na join? Mbona niconfessie mtu all I did in my secret chambers as if yeye ni God ndio ati nisamehewe na Mungu? Kwani grace ili lose meaning? Justification ilikuwa hadithi ya Bunwasi ama nini bana? Ile mkono ilichukua bribe ndio iko church inaraisiwa very high, ndio ikuwe cleansed irudi kuchukua bribes mingi.
Ile mdomo ilikuwa ikicondemn people the whole week na ikibonga shit kunihusu, ndio huko ina sing praises to the Most High, akiomba more strength ya kuendeleza maudhui na ya matamshi machafu, na the following week bado atado the same. Ule chali na demu walicohabit bila the parents notice, wanasalimiana na the holy kiss kwa church wakiwa wamevaa sainthood as if they are perfect examples, but wanajua tu watakutana wapi time wamemaliza kufake their characters. We dress as if tunaenda kwa brothel, but deep down tunajua tunaenda in the house of God, but hatu change. We don't want to be judged cause walitu brainwash wakituambia that come the way you are cause we are going into our Father's house. But ukweli ni kuwa if angels cover their faces and they are holy beings, tunaenda kuonyesha nani our nakedness in the church? Tuseme tu ukweli, religion ime lose its fabric and what has remained is just the shells to prove that it existed. The time has elapsed and the end is near, but hatuoni, tumekuwa blinded tu sana. Hata vipofu wanatuonea huruma. We are the pigs that were washed na tumerudi in the mud to wallow. Turudi kwa nguzo zetu, the religion of Christ, visiting the fatherless and the widows, the sick and the maimed, caring for the less fortunate and having that selfless love. Wacha your main interest ikuwe that your neighbor is happy and thriving well. Like ile msemo wahenga walisema, sijui ni wahenga manani, but do unto others what you'd like them to do for you. Remember, Christ is watching you and me. Let's go back to the basis of Christianity. Tuache hizi uongo na maudaku.
ELIMAK POET, the voice of reason, the voice of reason, the voice of reason, the voice of reason.